Cha pili, mtu ambaye dunia inamtafuta ni mtu ambaye mwenye bidii. Mtu yoyote aliye na bidii dunia inamtafuta, na Mungu mwenyewe, mtu mwenye bidii ndiyo inamtafuta. Unaposoma katika Methali 8 mstari wa 17, Biblia inasema na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Mtu yoyote anayemtafuta Mungu kwa bidii lazima amuone. Mtu yoyote anayemtafuta Mungu lazima ampe kile anachotaka. Inawezekana umetafuta kazi kwa muda mrefu, alafu unasema nimezunguka sijapata kazi. Bado hujazunguka mpaka ifike ile time ambayo wana wa Israeli walivyoambiwa ulivyozunguka mlima huu yatosha. Tafuta kazi mpaka ifike kipindi Mungu anakuambia ulivyozunguka yatosha, unaweza kupata kazi. Ulivyozunguka yatosha, unaweza kupata mtoto. Inawezekana una miaka 12 unatafuta kazi, lakini mpaka leo hujapata. Lakini nataka nikwambie bidii yako itakusababisha utoke kwenye eneo hilo. Bidii yako itakusababisha utoke kwenye tatizo lilo nalo. Inawezekana kabisa hauna mtoto katika maisha yako, na sasa hivi ni miaka 18, unaenda labda miaka 40 na hujapata mtoto. Lakini nataka nikwambie bidii ya kumtumikia Mungu, bidii ya kwenda kanisani, bidii ya kutafuta maombezi, bidii ya kuonana na watumishi wa Mungu, lazima Mungu atakupa hitaji lako. Mungu anatafuta watu wenye bidii. Mungu anatafuta watu wenye bidii kila siku itwapo leo. Tunamwona mwanamke mmoja alikuwa na bidii ya kuomba, naye alikuwa Ana. Ana alikuwa hajapata mtoto muda mrefu, kwa sababu Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Inawezekana tumbo lako limefungwa na Mungu, wala hajafunga maneno yako, babu yako, mzaa babu yako amefunga tumbo lako, lakini kuna namna ambavyo Mungu anaweza kulifunga tumbo lako ili umtafute yeye kwa bidii, alafu yeye akufungue. Biblia tunasema Ana kwa bidii yake akaionyesha kwa Mungu. Alipoonyesha kwa Mungu ile bidii, nataka nikwambie, siku moja akakutana na mtumishi wa Mungu Eli, na akamwambia neno la kinabii, akamwambia majira kama haya utaenda kupakata mtoto. Sikiliza nikwambie, naongea na mtu ambaye ana bidii ya kutafuta kazi. Naongea na mtu ambaye ana bidii ya kutafuta biashara. Naongea na mtu ambaye ana bidii ya kumtafuta Mungu. Nataka nikwambie, Biblia inasema na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Nataka nikwambie utamuona Mungu. Bidii yako inahakikisha utamuona. Wewe kijana ambaye unatafuta kazi mpaka sasa hujapata kazi, nataka nikwambie kuzunguka kwako kwenye maofisi yatosha. Sasa ulivyozunguka ni majira ya Mungu kukupa kazi, kwa sababu ameiona bidii yako ndani yake. Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu wa bidii, lakini hivyo hivyo dunia nayo inamtafuta mtu mwenye bidii ambaye anaweza akapandisha kiwango cha biashara, anaweza kupandisha kampuni, anaweza kuiendeleza kampuni eneo fulani, anaweza kuipandisha biashara ya mtu sehemu fulani, anaweza. Kwa hiyo inayemtafuta ni mtu mwenye bidii. Hata familia zetu ambazo waliooa na kuoana, mwanaume yoyote yule, mwanamke anategemea sana kumuona mwanaume ambaye ana bidii. Anapoona katika mahusiano na bidii, nataka nikwambie jambo lolote lazima utapata kazi yako ambayo unaitafuta. Lakini Biblia inasema kabisa katika Methali 10 mstari wa 4, mkono wa mwenye bidii umtajirisha. Mkono wa mtu mwenye bidii umtajirisha. Kwenye mikono yako unavyoonyesha bidii, nataka nikwambie utajiri upo kwa mtu mwenye bidii. Mtu mvivu hata kuwa tajiri hata siku moja, lakini mtu ambaye katika moyoni mwake shauku yake ana bidii katika maisha yake, nataka nikwambie utajiri upo mikononi mwake, kwa sababu Methali 10 mstari wa 4 anasema mkono wa mtu mwenye bidii umtajirisha. Sio tu hivyo, Methali 21 mstari wa 5, Methali 21 mstari wa 5, Biblia inasema mawazo ya mtu mwenye bidii huelekea utajiri. Hey! Sikiliza nikwambie, mawazo ya mwenye bidii. Kumbe mwenye bidii anakuwa na mawazo yanayoelekea utajiri. Mtu mvivu hawazi kuwaza kuwa tajiri kesho. Mtu ambaye ana focus mbele, ategemei kwamba kesho anaamka saa 4, anaamka saa 5. Nataka nikwambie huyo mtu hatakuwa tajiri katika maisha yake. Lakini mtu mwenye bidii, hey, huelekea utajiri. Mawazo ya mwenye bidii huelekea Huelekea utajiri. Sikiliza, karibu katika utajiri wa Mungu ambaye amekuandalia, lakini dunia inatafuta mtu mwenye bidii. Jitahidi katika maisha yako kuwa mwenye bidii, usichoke, usikate tamaa. Biblia inasema kila siku itopo leo, imeandikwa mara 360 ya kwamba usikate tamaa. Kwa hiyo kila siku unapoamka, neno usikate tamaa limekutangulia. Onyesha bidii kwenye kutafuta kazi, kwa sababu mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Ninakuona wewe ambaye una bidii, utajiri uko nyuma yako na kufata. Na kuona wewe ambaye uliye na bidii kwenye mahusiano, na kuona huyo binti umempata. Wewe ambaye una bidii ya kutafuta mtoto, maarifa yanaongezeka. Nataka nikwambie utajiri uko nyuma yako, na Mungu akubariki sana. Jitahidi kuwa na bidii. Kijana ambaye unasoma, kuwa na bidii. Kijana ambaye unatafuta maisha, kuwa na bidii. Mwendesha bodaboda, kuwa na bidii. Na maisha yako yote utajiri utakuwa mbele yako na nyuma yako utazingirwa. Na Biblia inasema atakubariki utokapo uingiapo. Mungu atakubariki. Ziko baraka unapoenda kazini na unapotoka kazini, lakini hizo baraka zinamfaa mtu ambaye aliye na bidii peke yake.